Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Yaani kipindi hiko mimi kwa sijui hata masuala ya benki, anaambia na hapa vile vile kwenda kutoa hela benki, hauwezi ukaenda kutoa hela kila wiki, nini kila siku au kila wiki. Ni sheria za benki, unaenda kutoa hela unakaa miezi miwili au miezi mitatu ndio unaenda kutoa tena hela benki. Sasa wakati unakuja hapa, mimi hilo swala kama unakuja kulima sijalijua. Sisi tunajua unakuja hapa, unakuja kutusaidia kazi na unakuja kulelewa hapa. Yaani kuja kuanza maisha, lakini wakati huo unatusaidia kazi. Yule kaka yule akaja anaitwa Hussein, ndo rafiki yake kakaangu mimi. Kuja pale akakutana na kaka, wakachukuana pale, mimi kwa tu sijahusishwa chochote kile tena. Kaambia hilo ndo alilokuambia, nikamwambia ndio. Akasema sawa usijali, ukisharudi kazini baadaye mimi nitampigia kwenye saa 4 hivi na dakika zake nitampigia ili niongee naye, alafu naambia aweke speaker nje ili naye usikie nini naongea. Nikasema sawa, nikata simu nikampa simu yake yule sister pale. Nimerudi nyumbani ile usiku akupiga simu, na kama alipiga simu mimi sikujua. Katoka ile wiki ile. Kuja wiki nyingine ile baba ile bahati nzuri ile kaka akarudi Tanzania. Kurudi Tanzania siku niko kazini napigwa simu. Yasini, mimi nimerudi, usiku nitakuwepo hapo nyumbani hapa. Nisharudi nipo Dar es Salaam, sasa niko bandarini huko usiku nitakuwepo hapo. Nikamwambia sawa. Mimi narudi nyumbani usiku nikakutana naye. Kutana naye. Nikaona haijatosha kuongea kwenye simu, nikamuuliza tena. Kumuuliza tena yule mama yule kwa tena aelezea vile. Maana sikutaka kuongeza maneno wala kupunguza maneno. Alichoniambia nikamwambia tena. Akaniambia si hebu niambie kama ulichoniambia kwenye simu. Nikamwambia, kumwambia yule mama yule alikuwa amekaa pembeni hivi, amesimama pembeni hivi, pembeni ya mlango, kaniangalia hivi. Kaniangalia. Nilijua kabisa kwamba amechukia mimi nilichokiongea. Ile baba afunisikiza pale akamuuliza unasikia mke wangu? Yule mama yule hakujibu chochote kile, kaonesha kama amechukizwa na nilichoongea mimi, kama amevimbisha sura hivi. Ile kaka akaniruhusu, akamwambia Yasini wewe kalale, kesho nitakupa jibu kamili, kile unachokitaka utakipata. Akamwambia sawa. Mimi nikaenda kulala. Kuja kulala asubuhi nataka niende kazini, baba akaniambia, yule kaka akaniambia usiende kazini, subiria utaenda saa 4, subiria saa usiende kazini. Wakaongea ongea na mkewe kule, nikaona anakuja tu pale ananipa pesa shilingi 60,000. Ananiambia hii hapa utanunua nguo, utanunua na viatu utavitaka. Ambapo kuna sehemu unauza viatu 2500, pea mbili unapata kwa 5,000 pale, utaenda kununua na nguo pale zipo, kuna suruali mzuri za 2,200 nini utapata. Nikamwambia sawa. Mimi nikapokea ile 60,000 ile. Nikamuuliza sasa hii umenipa tu au umetoa kwenye mshahara wangu? Akasema hii nimetoa kwenye mshahara wako. Wakati ule sasa pale nikipiga hesabu miezi mitano bado sijalipwa. Miezi mitano ni mipira sijalipwa. Piga hesabu pale miezi mitano. Akasema pesa ya miezi mitano unakuja kupewa 60,000. Akasema haya sini usijali, sisi tunakuwekea na tutakufungulia account CRDB. Akachukua kadi yake tu. Si ni kadi yake, si ni kweli ni kodi yangu mimi. Akachukua kadi akanionyesha, unaona kadi hapa hii. Hii kadi hapa hii ni account yako. Sijali. Sasa mimi wiki inayokuja hii naondoka tena, lakini kadi yako hii atakutunzia mke wangu hapa. Kila akifika mwisho wa mwezi atakuwekea hela yako hapa. Hata usijali, maana mara kwanza mimi niliondoka nayo, kwa sababu siondoke nayo namwachia hapa. Akasema sawa, wakati mimi naitikia tu. Wakati huo ndo natimiza miaka 20 na mwezi kama mmoja hivi. Nakumbuka kufika mwezi wa 11 tarehe 20 nilipata tena tatizo lingine tena, nilianguka kwenye pikipiki. Kwa hiyo kwenye pikipiki nikawa nimeangukia kwenye mtaro. Kwenye mtaro kuna sehemu moja nilijichimba hapa. Tukimaliza hapa nitakuonesha nilijichimba na kama mti vita ya kipande hiki hapa nilijichimba kama na mti, nikamwelekeza. Kama kusema nimeumia hapa, nataka niende hospitali. Nilikuwa wakati naenda kazini asubuhi nikarudi. Akasema Unataka shilingi ngapi? Nikamwambia sijajua shilingi ngapi hospitali, lakini naomba tu basi hata kama kunipeleka unipeleke ili hata kama gharama uijue wewe, uijue unanisaidiaje. Tukatoka pale paka Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala pale tukafika mapokezi, tukaenda paka kule kwenye sehemu kwa mtoa huduma. Gharama zote pale zilifika, yani paka dawa kwenye kushonwa ni zilifika kama 40,000 kasoro hivi. Yule avyoambiwa vile tu akasema, hii mbona sehemu yenyewe ni ndogo sana hii, unataka hela yote? Akaambia hapa inabidi apewe na sindano za tetenasi, za sindano hizi atatumia kwa muda si mwezi si miezi miwili ile, sikumbuki vizuri. Alichukia sana. Akasema hakuna dawa zingine umbadilishie, hata umpe vidonge nini? Akaambia hakuna, ni hizo. Kwa nini unapinga hivyo? Mama akaitikia tu kwa roho, ni kwa shingo upande, akalipa ile akachukua. Siku ya pili yake tena akanitumia tena message. Tena akanitumia message wakati nipo ndani usiku, nisharudi nimelala nipo ndani. Akatuma message. Kwanza kapiga, akaona simu haijapokelewa, alikuwa nimelala. Naamka hivi naona message inaingia. Nikafungua message. Wewe sini nakupigia simu upokei kwa sababu gani? Kaambia hapana, simu nilikuwa nimelala. Nikaona message kubwa kama ukurasa wa gazeti hivi, naona nikasoma pale. Kaambia Yasini, wewe unataka kuishi hapa au hutaki kuishi hapa? Kama nataka kuishi, unataka pesa yako, unataka pesa yako, nataka pesa yangu. Akapaka sasa hivi hapa unadai pesa ya miezi 6. Kaambia ndio. Ni 700,000 kasoro hivi. Nikamwambia ndio. Sasa kwa maana hii hapa, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kila kitu ninachohitaji mimi basi wewe ukifanye, na hiyo siri yako, lako ajue hata mume wangu. Akijua mume wangu ni kitu nitachokufanyia hiko, utakuja kunisahau mpaka utavoenda kaburini. Ona vile mimi nikawa kama nimestuka ile message, nikaacha message kusoma. Na nilikuwa sijui hata jinsi ya kumforwardia mtu message. Kipindi kile ilikuwa simu ni bado, nilikuwa ni simu yangu ya kwanza natumia ilikuwa ndio 2017 ndo nakuja pale. Cha msingi pale ni tapata msaada gani, nikampigia simu kakaangu alioniunganisha mpaka nije kazini. Piga simu kaka, nikamwambia kaka, hapana, nikiendelea kukuficha wewe basi nitaangukia sehemu sio mzuri. Kama kaka, mpaka nafika hatua hii nimelipwa miezi 3, miezi 6 mzima sijalipwa kazi hapa, sijalipwa mshahara wangu, nafanya kazi tu na nakutana navyo vibweka vingi hapa kazini. Na akaniuliza hivyo vibweka kutana kwa nani? Kwa rafiki yangu au kwa nani? Au hapo kazini unapofanya kazi? Nikamwambia kwa mkewe. Mkewe kashindwa kunipa pesa yangu na mpaka sasa hivi ananiambia ananitaka, nitumie message ananitaka. Kaniambia akijua mumewe atanifanyia kitu kibaya na sitomsahau mpaka nitavyoenda kaburini. Akasema Yasini, ni kweli au unataka uongeze tu maneno ili uwagombanishe watu ili urudi Bagamoyo? Nikamwambia hapana kaka, mimi mpaka nafikia hatua hii ya leo hii, yani kama nishe kugombana basi na watoto wenzangu huko kijijini, lakini napenda nimheshimu kila mtu, napenda niheshimu pale ninapoishi na ninomjua nisiomjua, napenda niheshimu. Na hata siku moja hapa sijawahi kuchukua ile, hata nichukue shilingi 5,000 niweke mfukoni, sijawahi. Nafanya mauzo hapa kwa siku na kwa siku, Mwenyezi Mungu hajapenda tufanye kazi sana, nauza paka 150,000. Biashara ipo mzuri, nauza nguo, nauza simu paka 400,000, na pesa na kwenda make alituachia pale ile namba ya kwenda kulipia kwa wakala CRDB. Na kwenda nalipia pale, nachukua risiti ile, nampelekea risiti, kila siku napeleka risiti pale. Jinsi mauzo yanavyoenda, napeleka risiti na pale naandika vitu nilivyouza. Mpaka anakaa wiki anakuja kukagua biashara yake, naona inaenda safi. Hata siku moja sijawahi kutia hata tamaa nichukue hela yake. Kwa hiyo nimechukua hela na kwenda kula, nachukua 2,000 na kula. Tena mimi alinipangia nile kwa siku nile shilingi 3,000, lakini mimi kwa siku nakula shilingi 2,000, nakula asubuhi buku na mchana buku, usiku nakula nyumbani. Akasema ni hivyo kweli Yasini? Nikamwambia ndio ni hivyo kaka, siwezi nikazidisha maneno. Akasema sawa. Yeye akawasiliana na rafiki yake. Akawasiliana na rafiki yake akamuelezea. Akasema sawa nitalifanyia kazi. Ni akumwambia kama mara ya kwanza nilimwambia nini. Yule kaka yule sasa alivyorudi Tanzania Akawa swala lile analifanyia upelelezi, je, kuna ukweli gani? Akaniomba simu yangu asome message. Kusoma message ndio akakutana na message ya mwisho hii, message ya kwanza nilifuta. Akasoma akasema message ya mke wake.
Alikuta message ya mke wake alikutumia.
Akamuita akawa anaongea naye mimi sipo. Akamwambia hapana bana, huyu inawezekana kachukua simu yangu amejitumia hiyo message kajiandikia hiyo mtoto. Huyo mtoto lengo lake anataka atogombanishe hapa. Kuna siku nimempa simu yangu. Kwa hiyo siku ya nyuma alinipa simu yake ndio niwasiliane na bi mkubwa wangu mimi. Maana simu yangu ilikuwa haina hela. Akatumia kigezo kile kile pale kwamba alinipa simu yake mimi nikajiandikia message. Kuna vile akaniambia hivi mke wangu, akamwambia kaka, kama unaona mimi kuna chochote kile cha uongo kinazidi mbele ya mkeo, na wiki hii unasema upo kama wiki mbili hapa lakini hautoshinda hapa, basi mimi kila kitachojiri kile message ndotumiwa mimi nitakutumia. Yule akanipa maarifa pale, akaniambiaje? Akaniambia sawa, sasa wewe utavoenda kazini, andika message fupi tu, mwambie naomba samani, mimi kila kinachoendelea sitomjulisha mumeo, naomba samani, nisamee, usije kunifanyia kitu kibaya kama ulivyoniahidi. Akachukua ile simu akaandika ile baba message pale. Maana mimi nilikuwa na sita kuandika, akaandika. Kuandika kumbe ile alikuwa hajui.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.